Hiyo si yenyu, umesikia? Hadi 1800 nimewachia, umesikia? Tuone penye tuwapeleka. Madaktari ujinga. Hii ni hosi gani ati umekuja Kenyatta kutoka saa 7 hadi saa hamwezi shughulikia watu? Hii ni ujinga hii. Hiyo 1800 nimewachia mjile. Umesikia? Nimewachia. Naenda kuwa post leo. Na mimi mjue hakuna kitu mnaweza nifanya. Nimewachia hiyo pesa. Hiyo masaa yote. Mkule hiyo pesa na mjenge nayo ghorofa na mbai nazo madawa zingine. Na mimi mtu asijaribu kunishika. Kama mtu ajisikia mwanaume anishike. Nimeshasema. Umesikia?
Twende sasa.
Unaona wewe chuma ndio nimekurekodi. Unaweza kujipata TikTok leo. Sikudanganyi.
Mwambie kuna followers wangapi?
Leo wote niko na followers wangapi?
Instagram, Facebook.
Ndio mtajua leo. Sasa vile mtu anakuja saa 7 hadi saa hamwezi mshughulikia. Leo ndio mtajua. Mtajua mimi sio wenye mmezoea. Wala hiyo 1800 yangu nimewachia, lakini mjue sijawachia na amani, acha niwaambie.
Nilishapost hiyo video.
Wala hiyo pesa yangu nimewachia, lakini sijawachia na amani. Mkule mbai madawa zingine na mashindano. Maumbwa.
Wrong number. Peane dog.
Nipe pesa yangu niende, hapa ndo nililipa. Mimi niende, mimi naumia. Mnipe pesa yangu niende, sitaki kujua. Na masaa nimekuja usia mtaki kunishughulikia. Mnaniachanisha hapa kama umbwa. Mnipatie pesa yangu niende, nimelipa wapi?
Hapa.
Ilikuwa hapa, nipatie 1800 yangu niende. Ona. Buda, ona cheki. Nipe 1800 yangu niende, niweke hapa 1800 yangu niende. Nenda nikatibiwe kwa kwingine. Mtu amekuja usi 5 hours, nitafute kitanda, kwani mimi ndo daktari? Nipende 1800 yangu niende, pesa zangu mimi ndio nijua penye natoa. Nikaa nimekuja usiku kutembea, si mtu kuja usiku kushughulikiwa. Daktari kwa hiyo usi.
Kitanda na daktari ndiye anafaa kuwa ready na kitanda.
Hivi ujinga hii. Mnipe 1800 yangu niende, sitaki kujua.
Ama wodi inafaa kuwa ready na kitanda.
Ona, nipe.
Wewe unatembea ni kama umetai. Hey, unatembea ni kama umetai. Hebu tembea tuende. Hey. Hebu ongea, ongea uambie.
Yote wallahi nimekuja zote wasi hadai kunishughulikia. Wanipe pesa yangu yenye nimelipa mimi niende. Hiyo ni kitu yenye inanisinya. Hata hiyo masaa yote hadai kunishughulikia, ananizungusha tu hiyo simu mzima. Hadai wanatuambia tutafute kitanda ni kazi, sisi ndio madaktari ama ma watchman.
Mambo tutafute kitanda ni kama sisi ndio.
Wanipe pesa yangu mimi nirudi. Mimi sikujua. Hii ni ujinga. Hiyo masaa yote mimi ndo naumia. Juu mwili ni yangu, mimi ndo naumia, si hao. Wanipatie pesa yangu niende kama hataki kunishughulikia. Nikaa nimekuja kutembea hiyo si maumbu wao. Mimi naona edu.
I say thank you to John CW. Kwa hizo vitu zote zenye mnaona hapo, John CW aliniita, akanipeleka OC. Bill zote za OC zenye unaona hapo ndiye alinisimamia, akaniogojea akiwa na timu yake Godha, Mgodhe, shopping akanifanyia na give thanks kwake. God ambariki. Hello guys, kuna watu wengine hapo kwa hiyo video wanadhani kama mimi ni disrespect madaktari, lakini si hivyo. Wajua watu wengine wanaongea na wajui vile kulikuwa. Saa si mimi nilikuwa TikTok, niliingia online TikTok juu nilikuwa nimeumia mguu, niko na shimo kwa mguu. Mi nikaona juu mi pesa yenye nilikuwa nayo mi nilijitibu nayo. Ikakuwa hiyo kidonda imekuwa worse juu ni shimo. Mi nikaona acha niingie TikTok nione kama ndapata usaidizi. Si mi nikaingia TikTok, watu wakaona vile nimeumia. Kuna watu walitoa support wakanichangia juu mi hadi sikuwa na do, wakanipatia hiyo do. Wakaniambia sahi sahi juu hiyo mguu inaweza kuletea shida hadi inaweza fika the moment ukatwe. Mi nikaona juu yani sijui ndawaambiaje. Mimi ndio mama na mimi ndio baba. Vile unaniona hivi. So jua sisi ni watu wa ghetto. Lazima ghetto jitume ndio pia ufanye nini? Pate do. Ai, si mimi nimechangiwa do, mimi nimeenda Kenyatta. Kufika Kenyatta juu nilichukua Uber mbio mbaya nikafika. Kufika we jua daktari wa kwanza nilipata name dem alinitreat poa. Si akaniacha hapo, mimi nikashughulikiwa, nikaandikiwa barua nikaenda. Kwenda nimelipa. Naongelesha huyo mtu huyo wa cashier, we jua naongea na simu.
So alafu na hapo kwa nini? Hapo kwa kwenda kulipa hiyo consultation fee it was 1850. So hapo 1850 hiyo consultation fee, the moment Notnice analipa, nini anaongea na huyu mtu, lakini huyu mtu mwenye ako hapo kwa hiyo kwa kulipa Na hiyo story na eCitizen, yeye baada kutu kwa simu making stories na kuchekacheka, ni kama like he doesn't care about anything. Yeye ako tu hapo maybe apate pesa yake na aende, hayuko hapo kushughulikia wagonjwa ama kushughulikia mtu. Yeye ni apate pesa zake, ile yenye afanye kenye atafanya ile end month, apate pesa yake ya kujiondoa. So hapo pia ilikuwa inaleta shida.
Alafu sasa una vile sana nilikuwa naambia huyo mtu hapo kwa pesa, namwambia mimi na feel pain, wewe nishughulikie haraka, nijue kama ndapatiwa kitanda, nijue kama naadmitiwa, juu mimi ile uchungu nilikuwa nayo, juu hadi hiyo masaa niliingia TikTok nilikuwa nalia, ndio watu ifike mahali watu wanipatie do, ilikuwa kitu serious. Nimetoka hapo hivyo nimezungushwa, nimepelekwa hivi, nimezungushwa. Nimekaa hadi nauliza guys, simu nishughulikie, juu hata mimi ni mgonjwa, mimi ndio na feel pain. Nimekaa mahali kitu kama 3 hours. Hata hapo hadi mkiangalia CCTV ya Kenyatta itaonyesha penye mahali popote nikisimama ile pain nashikilia hadi hivi mguu. Hadi nikionyesha watu wananiambia guys, wanafaa kuwa wameshakushughulikia. Ikakuwa nimeenda nimekuwa pending mahali pengine, sasa hapo kwa surgical. Kufika naongelesha daktari, huyo mama ananisnob. Yeye anaongea na simu, naambia guys, si ni direct vile kutaenda, we jua naenda kwa huyu, huyu ananituma kwa ule, nikienda kwa ule, huyu ananituma kwa ule, ule mwingine ananiambia je, bado hujaanza? Naambia guys, si nimeanza hadi nimeshalipa hapo hivyo. Naambia huyo daktari nasikia uchungu hadi nikaanza kulia. Huyo mama akaniambia je, songa kando, toka hapo hivyo penye kuna baridi ukuje hii side nyingine. Huyo mama pia alikuwa amekuja usi. Huyo daktari namwambia si unionyeshe hadi kitanda basi nilale. Huyo daktari ananiambia tende utafute kitanda. Namuuliza.
So alafu ikakuwa hivi, so si daktari akaniita mimi nika.